Roho Mtakatifu ni muhuri, sio kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni ishara ya wazi kwamba huyo Roho Mtakatifu na wewe amekufanyaje? Amekujia. Waweza kunena, waweza usinene, lakini kikubwa umetiwa nini? Muhuri. Hatua kwa mujibu wa kitabu cha Waefeso ni kwamba mmekwisha kumwamini, na kutiwa muhuri wa Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Nimekwambia authenticity of any legal document must have a seal. Lazima iwe na muhuri. Hapa tuna viongozi wengine ni viongozi wakubwa tu, wengine wastaafu, mmepita huko makazini. Wastaafu, mikono juu, naomba niwaone. Wastaafu, mlikuwa maofisini huko muda mrefu. Sante Mama Ndaki, Mama Baliendeza. Sante, sante kaka David. Hebu tumsikie Mama Bahemu. Mama, umemaliza sawa, miaka yako sijui ilikuwa 60 ya utumishi sawa. Unaenda pale jiji utumishi unawaambia mimi naombeni tu mafao yangu. Kwa nini nilikuwa nafundisha Mkolani? Inatosha? Maneno tu kwamba eti nilikuwa mwalimu miaka 60. Inatosha? Nini unapeleka? Unapeleka nini? Vielelezo vinatakiwa viwe na nini? Na mihuri. Si ndio afisa elimu? Tuna afisa elimu hapa katikati yetu. Anajua hilo ofisini kwake wingi hivi hivi. Oh, mimi nafundisha nani? Kanyama yetu hii. Kanyama pale mwezi wa 6 sijapata mshahara wangu. Anakuambia fine, haina shida. Kaniletee tu vielelezo. Tuletee document mkuu wako wa shule akusainie na nini na nini na barua zako za ajira na nini, tuthibitishe. Haleluya. Siku hizi tata kupata ulinzi, yani hata uje hapa kwangu Aletheia, mama, hilo jengo na hayo maspika unalindiwa na nani? Ah, sina mlinzi. Naomba niwalindie. Tunakuingiza tu. Eti kwa sababu tunakuona una misuli. Tafuta mdhamini na akuandikie, nenda na kwa mwenyekiti wako wa mtaa kugongee muhuri, tujithibitishie ni mtu wa kuaminika. Haleluya. Eti kwa Mungu ndo tunaingia tu, yani saa asubuhi tunaingia, mchana tunaingia, jioni tunatoka. Hata yeye anasema lete document. Are you saved? Is Jesus your Lord and Savior? Eh? Yesu ni Bwana na Mwokozi wako? Maana mi duniani sijui mtu. Duniani namjua mmoja, mwanangu wa pekee. Lakini huyo wa kwangu wa pekee akasema sitaki kuwa peke yangu. Akasema Baba, nitakwenda nikawachukue na wakike wale watoto wako pamoja nami, na wa kiume watoto wako pamoja nami. Akaja akaimwaga damu, akaja akafa, akaja akafufuka. Akasema kikubwa mtu aniamini. Na hivyo kila anayemwamini Yesu anasema umeingia kwenye familia, lakini sio familia ya kienyeji, ni familia ambayo ina taratibu zote za kisheria. Ugongwe muhuri, uingie mbele za Baba, utambulike. Huo muhuri unaitwa Roho Mtakatifu. Ndio maana kila mwaka tutakupa mwaliko wa Pentekoste. Yaani leo umealikwa, naomba nikualike kabisa kabisa na mwakani. Kwa sababu tunaitambua thamani ya Roho Mtakatifu. Tunaijua nguvu na ulazima wa Roho Mtakatifu. Na tutamtukuza, tutamfundisha watu wajue. Haleluya. Mmekwisha kutiwa muhuri wa Roho yule wa ahadi. Anasema yeye ndiye arabuni ya urithi wetu. Neno zuri sana. Arabuni ya nini? Ya urithi. Arabuni ya nini? Ya urithi. Kamsamiati kagumu. Nikitoka hapo sijafafanua, kuna wengine tutaachana humu. Arabuni ni nini? Linatumika neno zuri sana kwenye translation za Kiingereza, earnest. Earnest. Lakini neno lingine rahisi tunalitumia kwenye matumizi yetu ya kila siku, guarantee. Nini? Neno guarantee tunalijua? Guarantee ni kibali kwa ufupi unachopewa pamoja na bidhaa yako, ya kwamba kwanza ni bidhaa halali, lakini pia ina ubora na inaenda na kipindi maalumu ambacho unaambiwa ndani ya kipindi hiki ukipata tatizo lolote tunaweza hata kukupa bidhaa nyingine mpya.
Juzi tulikuwa na mtumishi mmoja, tulikuwa tunaongea issue za magari. Akawa anasema moja ya magari ambayo unaweza ukayapata vizuri, kuna Land Cruiser, haya Land Cruiser ya watalii. Amina. Anasema yale ni aina ya gari ambayo ukinunua, labda umenunua mkononi, lakini mara nyingi ushaenda showroom kalikuta Ukilitaka lile lazima ununue brand new. Na moja ya kitu linaambatana nayo ni guarantee. Unapewa hata miaka 2. Tatizo lolote, eti sijui gari ina misi, eti sijui kuna vitu gani vinakoroma, sijui bomba linatoa moshi, lolote utapewa ufundi wa bure. Kama tatizo ni kubwa, utapewa gari nyingine. Same way kuna simu. Sasa usiniangalie basi. Sasa ile tekno yako nayo jamani. Na kale katochi kako kweli naona niangalie hilo jicho. Tunaongelea simu. Nini? Simu ambayo unanunua wanakuwekea na kitu kinaitwa guarantee au warrant. Si unafahamu? Unaambiwa hii simu ni mpya, simu ni original, simu ambayo tatizo lolote tunakubadilishia. Niliwahi kuwa na Samsung, wakati huo zimetoka Samsung S6 Edge. Pia milioni 2. Sikununua lakini kwa hela yangu, sawa? Nisije ukaniona mkubwa sana. Ni mkubwa lakini sio kihivyo, sawa eh? Na usije ukanitembelea hapo ukataka kuiba, haipo. Nikatumia baadaye, kuna siku niko kwenye gari nilifanya makosa. Ilikuwa kwenye moja ya compartment kwenye gari, nikaikandamiza. Ni vyuma vile, unafikiri kama kale kakwako kipinda kanapindika kitu. Sasa nilikandamiza kwa nguvu, haikupinda, lakini skrini yake kwa sababu ni kioo kikawa ni kama nakilazimisha, kikachanika afu kikatoa kovu. Nikapeleka ofisi za Samsung. Wakaiangalia, wakaniambia ulinunua nini? Nikawatajia, ilikuwa imeshapita miaka 2. Nikamwambia bahati mbaya, ingekuwa haijafikisha 2 tunakupa mpya. Ila kipindi chake cha warranty kimefanyaje? Kimeisha. Bahati mbaya. Lakini wakawa wanashangaa, umeifanyaje mpaka hii simu imekuwa hivi? Si hali ya kawaida. Umedondosha, umegonga kwenye nini? Nikawaelezea, wakasema labda mazingira hayo ni rahisi. Lakini ziko simu. Hawaoni tabu kukuambia tunakupa warranty mwaka mzima au miezi 6. Tuna hakika na bidhaa yetu. Uongo? Ziko product za umeme wanakupa, hawana wasiwasi na bidhaa yao. Roho Mtakatifu ndio ile warranty. Roho Mtakatifu ni guarantee. Kuna watu wananisikiza hapa? Sio ya mwaka mmoja, sio ya miaka 2. Kama Samsung yangu naambiwa imeshapita muda, hatuna namna. Roho Mtakatifu ni lifetime guarantee. So long as you have the Holy Spirit, tuna hakika ya kwenda mbinguni, una hakika ya kudumu kama mwana wa Mungu, na una hakika ya uzima wa milele. Yesu akasema nikikupa wokovu nakupa na warranty, nakupa na guarantee. Ndio maana nakugonga muhuri, nakupa na Roho Mtakatifu ya kwamba uzima wa milele ni wa kwako. Au umeugua umejisalisha sala ya toba, au umekufa ghafla kwa ajali, Roho Mtakatifu ukifika malango ya mbinguni wanasema apishwe huyu, anao muhuri, alimpokea Yesu, anastahili kuingia mbinguni, ni mwana tena ni mrithi wa uzima. Na mimi siongelei habari tu za mbinguni. Maana kuna watu hapa tukiongea mbinguni wanasema sasa mbinguni mimi naenda lini? Si unanielewa eh? Fine, Roho Mtakatifu anatupa uhakika wa uzima wa milele. Lini? Roho Mtakatifu ndo anaitwa, ndio maana anaitwa Roho wa kweli. Anaitwa msaidizi, roho ya hekima, roho ya uponyaji. Tunapotembea naye haishi tu kusema watapata urithi wa milele. Wana urithi, Yesu akasema mara 100 hapa hapa wapi? Hapa Mia. Kama ni amani mara 100 wapewe, wana muhuri wa Roho Mtakatifu, wana garantia Roho Mtakatifu. Kama ni uponyaji, wakisogea mbele za kiti cha enzi wanasema Baba, nimeugua sana, anasema why? Kwa kupigwa kwa Yesu simlishapona. Apewe, maana huyu ana garantia Roho Mtakatifu. Hapaswi kuugua ugua, hapaswi kulogwa logwa, hapaswi kuteseka, hapaswi kuwa masikini, hapaswi kuishi kwa kufadhaika. Huyu sio tu ameokoka, ana warranty, kwa nini ateseke? Haleluya. Haleluya. Mara 100 tulioahidiwa na Yesu, muhuri wake ni Roho Mtakatifu. Ni kwenda tu kudai, anasema njoo eleza mambo yako, pate kupewa haki yako. Ndio maana nakwambia Ukristo na huna Roho Mtakatifu, wewe ni Mkristo maskini sana. Sio wa fedha, maskini wa urithi. Maana huyu ni arabuni ya urithi. Roho Mtakatifu. Na tukisogea mbele za Baba tunasikilizwa asubuhi na mapema. Hawa ni wana halali wa Mungu. Nilikwambia binadamu wote ni watu wa Mungu. Wameumbwa na Mungu, anawapenda, ananyeshea mvua wema na lakini katika watu wa Mungu kuna wana wa Mungu. Wanatambuliwa na nini? Na uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunaenda pamoja. Arabuni. Lakini Roho Mtakatifu, naomba nikupe maana nyingine. Anaitwa kitu ambacho tumekizoea lugha yetu ya mtaani ya kila siku, advance. Nimepita pale dukani, nimekuta kuna majiko mazuri yanauzwa, au nimekuta kuna bidhaa, kuna nguo nzuri zinauzwa. Shingapi? Shilingi 50,000. Ah, nimeipenda. Mbona ziko mbili tu, zimeisha, yani hapa zimeshashambuliwa, zimebaki mbili tu. Hey, nafanyaje sasa? Na kuna watu wamesema jamani naipenda hii gauni. Naweza kukuachia advance, afu jioni nitafanyaje? Nitakuja kumalizia. Au kesho nitamalizia. Au nivumilie mpaka wiki ijayo nitamalizia. Mwenye duka anafikiri, anasema okay, mimi na wewe bwana hatuwezi kushindwana. Niachie 20,000 utamalizia. Anachukua hela yako, anakuwekea mzigo pembeni, wiki ijayo ukimalizia 30 unapewa nini? Pewa nguo yako. Advance. Roho Mtakatifu ni advance. Ya kwamba yako mengi wateule wa Mungu tumeahidiwa. Yako mengi ambayo Mungu ameyakusudia kwetu. Yako mengi ambayo maandiko yananena kwa haki zetu kama wana wa Mungu. Tunapoingia kwenye wokovu, hatuingii tu kwenye mfumo wa maisha, hatuingii tu kwenye maneno ya kushawishiwa, hatuingii tu kwenye kanisa lenye jina. Tunaingia kwenye ufalme. Ufalme ambao una ahadi za hakika. Lakini si zote tunazipata leo. Kuna mtu hapa ambaye ameshatumia haki zake zote kwa Mungu akazimaliza? Hakuna. Siku kwa siku Mungu anaendelea kufanyaje? Kutubariki, kututendea aliyotuahidi. Mengine hata kama sisi tumeyasahau, Mungu anayakumbuka. Mengine ambayo yumkini Mungu amekumbuka, amesahau, sisi tunamkumbusha. Ulisema hivi Baba, imeandikwa kwa kupigwa kwako niliponywa. Imeandikwa ulichachukua umaskini wetu. Kwa nini niishi maisha ya umaskini? Unamtafuta Mungu, unamkumbusha mpaka analitimiza lile neno. Si ndio? Ziko ahadi tele za sasa kwenye yale mara 100 na za uzima wa milele. Mungu akasema mimi sio mbabaishaji, nikiahidi nafanya, na kukuhakikishia kwamba nitafanya. Ni kama wewe nimetoa mfano, unaikuta gauni zuri unalitolea advance. Advance ni ishara kwa muuza duka kwamba na kuhakikishia hii nguo lazima nitafanyaje? Nitaichukua. Ndio maana niko radhi kukupa 20,000 zangu. Hazilingani na thamani, lakini na zenyewe zina thamani. Sawa? Na kwamba nisipolipia ile hela yangu itakuwa imeharibika. Advance huwa tunaitoa kama uhakikisho wa kile tutafanya baadaye. Roho Mtakatifu tumepewa kama advance. Mungu anasema mimi nimewaambia nitawapa uzima wa milele. Ninyi si nimewaambia nitawatendea hili na hili. Mimi si nimekuahidi itakuwa hivi.
Hata kama leo uko chini, kuna siku nitakuweka juu na wakuu. Hata kama leo unajiona si kitu, kuna siku utakuwa kitu, mataifa yote yatakutafuta. Hata kama leo unajiona ni sio mtu wa maana, kuna siku mimi nitakuweka penye utukufu. Kukuhakikishia nitafanya. Hebu kuta umekaa na Roho wangu Mtakatifu. Nakupa sehemu ya roho yangu mwenyewe ikae ndani mwako, ambayo kila nikitazama nasema huyu ana ahadi zangu, lazima nimtimizie. Ni sawa na pale dukani, kila ukipita unasema hapa na 20,000 yangu, 20,000 yangu lazima nimalizie nichukue nini? Mungu naye anasema hapa nimewekeza, hapa kuna vitu vyangu, hapa nimewaahidi karama mbalimbali, nimeshasema nitawapa hekima, maarifa, nimeshasema nitawapa baraka, nimeshasema nitawaweka juu wala si chini, watakuwa vichwa wala si mikia, watakuwa wa kwanza wala si wa mwisho. Nimekwisha kuambia ya kwamba neema yangu yawatosha, hata wakiwa dhaifu lazima niwatie nguvu. Na hivyo Roho yangu Mtakatifu kila nikipita nakumbuka hawa wana ahadi nimewaahidia, lazima nitimize. Roho Mtakatifu ni nani? Ni arabuni, ni advance ya Mungu, ni garanti ya Mungu ya urithi tulioahidiwa. Haleluya. Haleluya. Yaani mpaka hapo tu nani unasema jamani mimi nimechelewa, huyu Roho Mtakatifu namuhitaji. Leo leo, sio kesho wala kesho kutwa, leo. Labda tu usitake, lakini leo hatoki mtu bila Roho Mtakatifu. Na hata kama ulikuwa naye, imeandikwa nitawamiminia, nitawamwagia mpaka vikombe vyetu vifurike. Leo tunafurika Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Naomba nirudi Matendo ya Mitume alafu nimalize. Roho Mtakatifu nimemtaja kama arabuni, lakini narudi Yesu akasema mtapokea nguvu. Pamoja na hizi faida zake kama muhuri na arabuni, yeye ni nguvu. Neno nguvu kutoka kwenye lugha ya asili likirudishwa, nguvu ni dunamis. Amina. Likirudi kwenye Kiingereza linazaa maneno matatu: power, nguvu, lakini pia strength, nguvu, lakini pia ability. Sasa power Kiswahili ni nguvu, strength ni nguvu, lakini ability inatupa neno tofauti, uwezesho. Amina. Roho Mtakatifu aliposema mtapokea nguvu, alimaanisha mambo matatu. You shall receive power. Na power, nyuma ya neno power kuna neno authority. Nyuma ya neno nguvu ni mamlaka. Amina. Mtapokea mamlaka. Ndipo Yesu anasema kwa jina langu, lakini mkiwa na Roho Mtakatifu nyuma, mtatoa pepo. Hata mkila kitu cha kufisha kitawadhuru, kwa sababu mnayo mamlaka. Mtapokea nguvu. Kwa hiyo pamoja na power, strength and ability, ongeza neno authority, mamlaka. Pamoja na Roho Mtakatifu, au tukiwa na Roho Mtakatifu, tunapokea nguvu ya tuliyokuwa hatuyawezi. Mfano mzuri ni wakina Petro. Siku Yesu anakamatwa mpaka anaenda kushtakiwa, wanza walikimbia wote. Petro akajitutumua, basi hata kama tumekimbia lakini niwe najibanza banza naenda namuona. Watu wakasema wewe ulikuwa pamoja naye. Ah, mimi sijawa pamoja naye. Wakaambia hata usemi wako una kunani. Ah, nichinjwe leo, nife hapa hapa, mimi simjui Yesu. Wakamwambia wewe ulikuwa naye. Mara tatu anamkana Yesu. Yule yule aliyemkana ndiye baada ya Roho Mtakatifu watu wanapoanza kusema tu hawa inaonekana wamelewa hawa. Hawa maneno wanaongea hatuyaelewi ya ovyo ovyo. Anawaambia enyi watu wa Yahudi, ni kwamba hakuna aliyeelewa hapa. Hiki kitu mnachokiona kilitabiriwa na Yoeli, na huyu Yesu ambaye alikuja kutimiza, ninyi mlimsulubisha mkamuua. Lakini tubuni. Yule yule Petro aliyemkana siku moja Yesu, leo anawafesi watu wale wale, anawaambia tubuni.
Lakini anawapa habari njema, mtapokea kipawa hiki cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Alipokea power. Lakini pamoja nayo tunatiwa nguvu kwa maana ya strength. Hata tunapochoka tunasema nilipo dhaifu yupo anayefanyaje? Anayenitia nguvu. Tunaweza kufanya tusiyoweza. Tunaweza kwenda hatua nyingine, extra mile, hata kama tulifika mwisho, kwa sababu yuko anasema I can do all things through him who gives me what? Strength. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amenitia nguvu kupitia kunijaza nani? Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Na anatupa ability. Anatupa uwezo wa tuliokuwa hatuwezi. Kwamba mimi kwa hali ya kawaida ningesimama hapa na kuhubiri na maandiko yote haya. No, yupo aliyenipa ability. Mimi ningeweka mkono kwa mgonjwa, ametoka kabisa nyumbani, anasema kichwa kinagonga, sina uwezo hata wa kuinama chini. Anamaliza, ukimaliza tu anasema mimi najisikia vizuri, kichwa kimeacha kuuma vipi, ugonjwa wake umeondoka vipi? Yupo anayetupa ability, anaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Siku ya Pentekoste, siku 50 baada ya Pasaka, kama leo. Leo tunahesabu siku 50 net tangu ile tarehe 17 nadhani ilikuwa mwezi wa tatu, mwezi wa tatu wa nne. Wa nne. Tulipofanya sikukuu za Pasaka. Leo siku 50 baadaye tunakumbuka ujio wa Roho Mtakatifu. Pentekoste maana yake 50. Simple kabisa, sio neno la kiroho sana. Japo linamuhusu wa kiroho sana. Linamuhusu roho ambaye ni wa kiroho, ila lenyewe ni neno la kawaida tu. Pentekoste maana yake Tunajua pentagon, pentagram ni zile nini pembe ngapi? Sasa 50 si na 5 na 0. Pente ni 50. Siku 50 baada ya Pasaka. Lakini siku ya kipekee kabisa, siku ya tofauti kabisa, siku ambayo yapasa vizazi vyote viikumbuke. Ndio maana nishakwambia Krismasi huikuti kwenye maandiko kwa sababu Krismasi haina ulazima wa mahesabu. Pasaka ilihesabiwa. Pasaka ina mahesabu. Maana lazima Pasaka tuimark, afu tukienda 50 tunakutana na Pentekoste. Lazima iwepo kwenye kalenda. Unanielewa? 50. Ila ni siku ambayo waliokuwa wanyonge walitiwa nguvu, waliokuwa waoga walipata ujasiri. Swali la msingi sana. Je, lazima na sisi kanisa la leo kila siku ya Pentekoste ikifika tuanze kusema kuna Roho Mtakatifu wakati Roho alishashuka? Si kuna ambao mmekutana pia hata na hiyo challenge, eh? Roho Mtakatifu alishashuka zama za mitume, alimaliza. Ninyi leo miaka 2022 baadaye mnasema tena, oh, tujazwe tena, Roho shuka tena. Nani amekwambia anashukaga shukaga kila siku? Ni swali la akili au la kipuzi? La akili sana hili swali. Na kuna mtu anaweza kukuchallenge kwa andiko lipi? Ninyi mpaka leo 2022 mnakazana Pentekoste, Pentekoste. Mmeacha shughuli zenu, mpo mliotoka mbali, mmesafiri kilomita nyingi, Pentekoste, Pentekoste. Kama sio kujidanganya. Si kweli, hatujidanganyi. Maandiko yanatupa ushahidi. Roho Mtakatifu hakuishia kushuka na kujaza watu siku ya Pentekoste. Roho Mtakatifu aliendelea kuwajaza na kuwajaza na kuwajaza. Hawa hawa kina Petro wa sura ya pili waliojazwa mpaka wakaongea na watu, na watu imeandikwa siku ya kwanza tu watu 3,000 wakaokoka nao wakajazwa. Twende sura ya 4, hatua mbili tu kuelekea mbele ya Matendo ya Mitume. Wakati ambapo kina Petro wameenda hekaluni, wamemkuta kiwete.
Yule kiwete wamemwambia tulicho nacho ndio tunakupa. Sisi tuna jina la Yesu. Kwa jina hilo la Yesu yule kiwete akatembea. Kiwete alipotembea vita ikaanza kuwa kubwa. Wakakamatwa, wakafungwa, wakanyanyaswa ya kwamba kwa nini mnafanya haya? Imeandikwa usiku malaika akaja akawatoa kifungoni akawaambia mnendeni mkahubiri, acheni kupoteza muda huu. Wakaenda kuhubiri tena, wakakamatwa mara ya pili. Wakapigwa, vuli wa nguo akapigwa mbele za watu. Lakini Yohana akamwambia Petro, mzee, we tulia tu. Kwanza tunatakiwa tufurahi, maana na sisi tumestahili kuaibishwa kwa ajili ya nani? Ya jina la Yesu. Hebu geukia mwenzako, maana hapo nimegusa mahali pazuri sana. Mwambie iko hivi. Ongea na mwenzio. Mwambie naomba nikwambie kitu. Hatukupewa kumwamini Yesu tu. Na hatukupewa kujazwa Roho Mtakatifu tu. Tumepewa na kuteswa pamoja naye. Haya mambo ya kulialia, ongea naye tena hapa, naomba mtolee macho. Mwambie haya mambo ya kulialia. Ukiwa kwenye wokovu na baraka, haleluya, mikono juu. Ukikutana na majaribu na upinzani kidogo, umeshakimbia. Ongea na mtu please. Mwambie mimi nimetumwa tu na bishop, hata sio ya kwangu. Mwambie wewe usinichukie. Ila iko hivi. Haya mambo ukikutana na jaribu kidogo, ukikutana na upinzani kidogo, umeshaenda makanisa 10 kidogo, umeshahangaika, umeshalia, mpaka umeshasema mawokovu hayanisaidii, watumishi wenyewe waongo. Mwambie hatukupewa kumwamini tu, hatukupewa kubarikiwa tu, hatukupewa kuponywa tu, tumepewa na kuteswa pamoja naye. Kuna wakati tupingwe, kuna wakati tukataliwe, kuna wakati tubezwe. Mbona yeye? Mbona ilikuwaga hivi? Angalia maisha yake. Mbona yamemkuta haya? Mwambie hata Yesu yalimkuta. Wewe unafikiri Yesu siku anakamatwa anavuliwa nguo alikuwa hajamkuta? Wakati kila mtu anasema asulubiwe, asulubiwe, hatumtaki, unafikiri alikuwa hajamkuta? Mbona watumishi wa Mungu leo akiwakuta mnaanza akome, anajifanyaga na upako. Upako unatuletea na mateso pamoja naye. Na ndio tunakomazwa, maana kiongozi wetu mkuu wa imani alikamilishwa kwa njia gani? Ya mateso. Tulia kwenye wokovu. Hata kama unaumwa, umetibiwa hujapona, umeombewa hujapona, tulia. Ni sehemu ya share kwenye wokovu. Sikutishi, nakupa reality. Usije ukasema niliingia humu kanisani wameniambia Yesu anaokoa, Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri, kwa nini nimepatwa na mabaya? Kwenye Yesu, kwenye uzuri kuna tumboga twa uchungu. Hello. Na hiyo ndio raha ya wokovu, maana mateso imeandikwa, ijapokuwa ni kama moto, lakini anatufanya kuwa dhahabu. Maana dhahabu yenyewe ili iwe safi na thamani inapitishwa kwenye nini? Na wateule wa Mungu huwa mnapita kwenye moto kidogo. Samaki mbichi analika, analika. Ukipitisha kwenye kamaji ukaweka na kitunguu kidogo na kanyanya, hata kama ni kanyanya ka hivyo hivyo, akawa kamchemsho, anafananaje? Lakini chini kuna nini? Ukiweka na mafuta kidogo akakaangwa anafananaje? Lakini chini kuna nini? Wokovu hauliki bila moto. Wokovu hauna maana bila moto. Kuna wakati tunatikiswa kidogo, kuna wakati tunalia kidogo. Maana hata Yesu wetu alilia. Imeandikwa alimtolea yule aliyekuwa na uwezo wa kuokoa roho yake, kulia sana na machozi, akasikiwa kwa vile alivyokuwa mwenye haki. Haleluya. Na kuna wakati kulia kunatunyosha. Kwani wewe hujifahamu mpendwa wangu? Yaani hicho kiburi chako unajifanya umekisahau. Lakini Mungu kuna wakati anakunyoosha mpaka kiburi kinakuisha, mpaka tunakuona umeingia kanisani. Asubuhi upo, baba, baba, nikumbuke baba. Siku ya kwanza anakufunga juu. Ya tano Yesu anasema huyu ameshanyoka. Hebu achilieni hizo baraka. Unakuja, haleluya wapendwa. Yaani nilikuwa na mdeni hataki kunilipa. Nimefunga wiki, nimelipwa hela zangu zote. Kumbe Yesu alikuwa anapitisha kwenye moto kidogo ili haya maharage yafanyeje? Maana maharage mabichi yanalika. Sawa eh? Ni baraka katika wokovu. Yakobo anasema furahini sana mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali.
Mkijua kujaribiwa kwa imani yenu kunaleta nini? Saburi. Saburi inafanya kazi kamilifu. Mwe wakamilifu, watimilifu, bila kupungukiwa neno. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu anatutia nguvu hata ndani ya majaribu. Anatufanya tunakuwa imara hata kama tumepita kwenye moto. Maana yeye mwenyewe ni nani? Ni moto. Nishakwambia moto huwa unaunguza moto, moto unawasha moto. Nauliza, moto unaunguza moto, moto unawasha moto. Sasa tukitaka tuwe moto uwakao, lazima aingie moto wenyewe Roho Mtakatifu. Anawasha. Ni moto ambao kamwe haumuunguzi mtu. Huwezi kupita kwenye jaribu la kimungu ukaungua wala ukateketea. Anasema hata mkipita katika maji mengi hamtagarikishwa, hata katika moto hamtaungua, wala mwali wa moto hautawateketeza. Maana ninyi ni moto, mkiingia kwenye moto mnawaka vizuri, sio kuteketea. Tupo pamoja? Tupo pamoja? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Petro anaongea kwa ujasiri, lakini muda mfupi baadaye anapita kwenye majaribu. Wanapigwa, wanasema imetupasa kudhalilishwa kwa hilo jina. Unafikiri kuvaa huko kanang'ang'aa utavaaga siku zote? Kuna siku huko na lemba lako nywele zimetimka ueleweki, lakini Yesu ametulia huko. Haleluya. Yohana akamwambia Petro, imetupasa kuteswa kwa ajili ya jina hilo, tulia. Sura ya 4 tusome kidogo. Walipotoka pale imeandikwa wakaenda kanisani. Wakaenda wakaonana na wenzao, kanisa la Mungu. Sura ya 4 Matendo ya Mitume mstari wa 27. No, tuanzie 23 kwa utangulizi. Watu wote macho mbele, hawa ni wageni wetu wanaingia. Karibuni sana, Mungu awabariki. Amina. Nitawatambulisha baadaye, kwa naomba tu utulivu wako tuendelee kusikiliza neno la Mungu. Haleluya. Amina. Naomba usikivu wako sasa. Hello. Nasoma mstari wa 23. Hata walipofunguliwa, manake Petro na Yohana, sawa? Wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Naomba nirukie mstari wa 31. Hapo katikati ni maombi. Amina. Hata walipokwisha kumuomba Mungu, sikia, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa nini? Soma Biblia yako kama unayo. Wote wakajaa Roho Mtakatifu. Sentensi ile ile iliyotumika sura ya pili inatumika tena. Sura ya pili mstari wa 4 inatumika sura ya 4. Kanisa lile lile, watu wale wale, lakini kuna hatua wamepita. Kama ni maji walikuwa wao wamejazwa maji ya Roho Mtakatifu au mafuta ya Roho Mtakatifu. Hebu naomba nimuone hapa mtu ambaye anaenda dukani anasema naomba lita 10 za korie, akifika nyumbani anatunza. Huwa tunanunua mafuta tutunze? Tunanunua tutumie, si ndio? Unaenda bombani unachota ndoo ya maji, unakuja chumbani unaweka pembeni ya kitanda unatunza. Maji tunachota ili tufanyeje? Ndio. Tumesoma Roho Mtakatifu, Yesu anasema aliye na kiu aje nitampa maji. Roho ya Bwana hii juu yangu kwa sababu Bwana amenitia nini? Mafuta. Roho Mtakatifu tunajazwa, lakini Roho Mtakatifu tunamtumia. Kadri tunavyofanya kazi ya Mungu, kadri tunavyotembea na Mungu, Roho Mtakatifu anatumika kutuombea, kutuongoza, kutusimamia, kutusaidia. Kiwango au kina cha Roho Mtakatifu kinaenda kinafanyaje? Kinatumika na kinapunguka. Ndio maana ni muhimu kujazwa tena. Ni muhimu kufanyaje? Kujazwa tena. Muhimu kufanyaje? Kujazwa tena. Wale wale waliojazwa sura ya pili, tunasoma sura ya 4. Walipoomba, walipomtafuta Mungu, pakatikiswa, wakafanyaje? Wakajazwa tena Roho Mtakatifu. Kwa nini mimi na wewe leo tusijazwe Roho Mtakatifu? Haleluya. Na nimesema hapa kukupa jibu la challenge au ya akili yako au ya mtu mwingine.
Nyie kila siku Roho Mtakatifu, kila mahali nijaze, nijaze. No, ni haki yetu kujazwa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 kinasema tamanini sana, takeni sana karama za rohoni. Karama zinatokana na Roho. Na Mkristo amepaswa kuendelea kuzitaka zaidi na zaidi, kupokea zaidi na zaidi, kujazwa zaidi na zaidi, maana ni ujao usio na kimo. Yesu anasema wala yeye Baba hamtoi Roho kwa kipimo. Huwa hapimi lita 2 anasema zimekutosha. Hapimi lita 5 anasema zimetosha. Yeye huwa anajaza. Ukipungukiwa ukienda anajaza tena, ukiomba anajaza tena, ukitamani anajaza tena. Hana kipimo kwa habari ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ni muhuri, ni arabuni, na tunajazwa tena na tena na tena. Naomba nimalize na kitabu cha Matendo hiyo hiyo sura ya 2 mstari wa 37. Na nikimaliza nitampa mtumishi wa Mungu, ataweka tena sehemu nyingine, alafu tutaingia kwenye maombi. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu. Sura ya 2 sasa nimeshakupa utangulizi, wamejazwa Roho, wamenena kwa lugha, watu wameshangaa, watu wamedai wamelewa. Petro amethibitisha hawakulewa. Petro sasa speech ya Petro anamalizia, anafanya conclusion baada ya mafundisho, akianzia zama za kina nabii Yoeli walivyotabiri, akawarudisha kwenye unabii uliotolewa na manabii wengine, akawarudisha kwa Daudi kuthibitisha ufufuko wa Yesu kwamba Mungu hakumwacha mtakatifu wake kwenye uharibifu. Anaingia kwa Yesu Kristo mwenyewe na anawaonyesha mlifanya makosa nyinyi kumuua. Amina. Anahitimisha sasa. Anasema basi nyumba yote ya Israeli wajue, na nimeanzia mstari wa 36 sura ya 2 ya Matendo ya Mitume. Nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, na mimi haya maneno naomba niyasikie. Naomba uyasikie. Wewe ambaye toka nimesimama hapa umesikia. Umesikia habari njema za Roho Mtakatifu. Unasema nifanyeje sasa? Sikia, Florence akawaambia, tubuni. Amina kubwa. Mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nimekuambia kuamini ni kusikia ni kuzuri, kuamini ni kuzuri, sala ya toba ni nzuri, lakini lazima uweke top inaitwa Roho Mtakatifu. Kama umeokoka hapa na hujawahi kupokea Roho Mtakatifu, maana ilitokea kesi kama hiyo Matendo ya Mitume sura ya 19. Wakaenda kuhubiri, wanakuta watu wanahubiri Injili, wana furaha na wokovu wao. Akamwambia hivi, nyinyi mlipoamini mlijazwa Roho Mtakatifu? Wakasema, ndio kitu gani? Sisi hata kusikia hatujawahi kusikia. Akamwambia wokovu haukamiliki bila nani? Roho Mtakatifu. Imeandikwa, wakawawekea mikono wale watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Yumkini wengine hapa mpo, mimi naamini Yesu, namwamini, wokovu nao, Roho Mtakatifu namsikiaga tu. Wengine sio kumsikiaga tu, hata hujawahi kujua anafananaje. Ni hivi, haukamiliki katika wokovu bila huu muhuri wa Roho Mtakatifu. Wengine wanasema hata wokovu wenyewe sina, nifanyeje? Tubuni. Hatua ya kwanza ni kutubu. Narejea maneno ya Mtume Petro. Akawaambia tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haji pachafu, ni mtaka msafi. Ndio maana lazima kwanza kuondolewa nini? Dhambi. Amina. Na dhambi haiondoki bila toba. Tubu kwanza, dhambi zinaondoka, chombo kinakuwa safi, kiriba kinakuwa kipya, alafu Mungu anamimina nini? Divai mpya. Haleluya, haleluya.
Kwa kuwa ahadi hii, Roho Mtakatifu ni ahadi tangu zama za manabii. Roho Mtakatifu ni ahadi tangu Yesu akiwa duniani. Roho Mtakatifu anaposhuka siku ya Pentekoste, Petro anasema hii ahadi hii ni kwa ajili yenu. Watu wangesema amina. Ungejua Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako, sio kina fulani tu. Na wewe umo, sema kwa furaha basi. Sema kwa shauku basi. Ya kwamba ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote. Watu wangapi? Watu wangapi? Ni kwa watu wote. Leo uwe hapa Mkuria, Msukuma, Mjita, ni wote. Mwanamke, mwanaume, mkubwa, mdogo, Roho Mtakatifu ni wa wote. Ahadi hii ni kwa ajili ya watu wote. Wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu amjie. Leo nasema ahadi hii ni kwa ajili yetu sote. Ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya yule na yule. Wala haibagui maaskofu, hata sisi tunajazwa tena. Wala haibagui wachungaji, hata wao wamekuja kujazwa tena. Haibagui wazee wa kanisa, wamekuja kujazwa tena. Haibagui, hata wewe leo utapokea. Ni kwa ajili yetu sote. Haleluya. Makofi kwa Yesu Kristo aliyetusemea kwa Baba na Baba ametimiza ahadi yake. Ahadi ya Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzako hiyo ilikuwa ni starter. Mwambie Bishop anamaliza. Ila hiyo ilikuwa ni starter. Haleluya. Nilikuwa tunakupa mlo wa kwanza. Sasa tunaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Kwa muda mfupi kabisa atatupa neno lingine tena la nguvu kuhusu Roho Mtakatifu. Halafu tutaingia kwenye maombi. Haleluya. Tafadhali usichoke, tafadhali usione muda unapotea. Leo ni special for the Roho Mtakatifu. Sawa? Yaani siku ya leo ni maalum kwa ajili yake nani? Roho Mtakatifu. Hata kama una njaa uwe na amani. Yaani vya rohoni vitajaa na vya mwilini vinakuja, usiwe na wasiwasi. Haleluya. Nina furaha na heshima kubwa kwamba leo tuna watumishi wa Mungu katikati yetu, na wao imempendeza Mungu kuja kushiriki na sisi. Baadaye tukimaliza neno na maombi nitapata nafasi ya kuwatambulisha mmoja.